Mnamo tarehe 27 majira ya saa 2 za usiku huko wilaya ya Kyela mkoa wa Mbeya, jeshi la polisi liliweza kukamata wahamiaji haramu walioingia nchini wapatao 12. Kati ya hao wanaume ni 9 na wanawake ni 3. Hao wote wamekamatwa wakiwa kwenye nyumba ya kulala wageni iitwayo Ruby iliyoko katika wilaya ya Kyela. Naendelea kuwahoji na wao waliokuwa wamewekwa kwenye kile chumba kimoja au kwenye hiyo nyumba ya wageni ili kujua nani amewaleta pale na wamepita wapi, ili tuweze kukamilisha upelelezi, na baadaye tutashirikiana na wenzetu wa uhamiaji kwa ajili ya kupata ushahidi kamili, lakini pia tutaweza kuwajulisha wananchi. Labda nitoe wito tu kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, ni swala la kufuata utaratibu wa kuingia nchini, kwa hususan hawa raia ambao wanatoka nje ya nchi. Hao wote waliokamatwa ni raia wa Somalia, na kwa sababu hawakufuata taratibu tumeweza kuwakamata, na sasa hivi idara ya uhamiaji inaendelea na mahojiano kwa kushirikiana na jeshi la polisi kujua ruti waliopitia, chombo walichopanda hadi kufika katika wilaya yetu ya Kyela. Na walikuwa maeneo hayo ya mpaka wa Kasumulu hatua chache tu kwa ajili ya kufanya sasa taratibu za kuvuka kuingia nchini Malawi. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wananchi wa mkoa wa Mbeya kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi, kwanza kutupa taarifa za wahalifu na uhalifu unaofanyika katika maeneo yetu, ikiwemo hawa ambao wanajihusisha na magendo au kuingiza bidhaa bila kulipia ushuru stahiki wa serikali, lakini pia kutoa taarifa kwa raia wema au raia wote ambao wanahusika na kuingiza wahamiaji haramu katika nchi yetu, kwa sababu madhara wanayoingia tunayopata nchini, kwanza tunapowakamata wanakaa kwenye magereza yetu, tunaingia gharama kubwa sana ya kuwalisha, lakini pia kuwasafirisha, kuwarudisha huko. Hizi ni gharama ambazo serikali inaingia. Sasa ili hilo lisiwepo, tunaomba sana kuanzia huko wanakotoka wananchi waweze kutoa taarifa ya hao wahamiaji wanapoingia, ili waweze kukamatwa tangu huko wanakoingia, ili kuweza kuzuiwa, na kama inawezekana kuzuia kabisa wasiingie, kwa sababu wanapoingia huko wanaingia na mambo mengi ambayo mengine kwa mujibu wa taratibu tunaona ni vema sasa hivi tuyaache, lakini wanaingia na mambo mengi sana katika nchi yetu, kitu ambacho ni hatari sana kwa usalama wa nchi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.